أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي قصم ظهور الجبابرة بالموت وأردعهم بما سينالون من العذاب بعد الفوت. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. صلى عليه ربنا حيا وميتا، وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه. Enyi Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Wa'lamu rahimakumullah anna Allah ta'ala rasama lana tariqa wa wada'a lana manhajan man masha alayhi wa fihi naja wa man inharafa anhu halak wa khasira khusrana mubina. Hakika Allah subhana ametuwekea njia na ameweka Allah utaratibu. Yeyote yule atakayepita katika njia hiyo na akafuata utaratibu huo, basi ataishi maisha ya furaha katika dunia na ataishi maisha ya furaha kaburini na ataishi maisha ya furaha akhira.
Ama yule ambaye atakayekwenda kinyume na njia hiyo, akaamua kuleta njia tofauti na njia aliyoileta Allah, na akaamua kufuata njia tofauti na njia aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halak, ataangamia na atapata hasara kubwa katika maisha ya dunia, na atapata hasara kubwa katika maisha ya kaburini, na hasara kubwa kuliko zote itampata katika maisha ya akhera, kwa kuwa atakaa katika moto wa Jahannam milele. Lihadha, kwa ajili hii ndiyo Allah subhana nabaha rasulahu wa ummatah, ndiyo Allah subhana akamtanabahisha akamzindua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma wake, kamwambia qul inna hadha sirati mustaqima, kamwambia Muhammad, waambie kwamba hii ndiyo njia yangu ambayo imenyooka, fattabi'uhu, kinachotakiwa ninyi waumini kufuata njia hii ya Allah subhanahu jalla jalal. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vinjia au vijia vidogo vidogo ambavyo vimetafarra, vimekwenda kinyume na njia kubwa aliyoiweka Allah. Kila mmoja akaamua kuanzisha njia yake ya pembeni anayoijua yeye akapita. Fatafarraqa bikum an sabili, mutakuwa mmetofautiana sana, mutakuwa mmekwenda kinyume na njia yangu niliyokuwekeni. Hadha kalamu rabbil alamin, haya ni maneno ya Allah Mola wa ulimwengu. Wabayana Allah subhana, akabainisha Allah subhana anna al-insana fi hadhihi dunya, ya kwamba mwanadamu katika dunia hii mukhayyarun, anayo khiari mwenyewe, baina ikhtiyari salihi fayanfaa nafsah, baina ya kuchagua yaliyo mema akainufaisha nafsi yake, au ikhtiyari talih fayudammira nafsah, au akachagua njia mbaya akaihilikisha nafsi yake. Akasema Allah subhana kwamba sisi inna hadaina wa hadainahu najdain, na tukamuongoza mwanadamu njia mbili, njia ya kheri na njia ya shari, njia ya wema na njia ya uovu. Atakayochagua njia hizi basi ni yeye na nafsi yake. Na khuta hii, ndugu zangu katika iman, mwendo huu ambao ameuweka Allah unakwenda vivi hivi mpaka siku ya Kiyama. Atakayeishi katika wema basi na maisha yake ya mwisho yatakuwa katika wema, na atakayeishi katika ubaya basi na maisha yake ya mwisho yatakuwa katika ubaya. Atakayeishi katika taa na maisha yake ya mwisho yatakuwa katika taa. Atakayeishi katika maasiya na maisha yake ya mwisho yatakuwa katika maasiya. Ukirejea katika Qur'ani utamkuta mzee mmoja anaitwa Yaqub. Yaqub alipokuwa anafikwa na mauti, naye alikuwa ni mtu mwema cha Mungu, nabii, mtume miongoni mwa mitume wa Allah. Alipokuwa anafikwa na mauti, kwa sababu aliishi kwa wema, kwa sababu aliishi vizuri, mahusiano yake na Allah yalikuwa mazuri. Alipokuwa anafikwa na mauti mzee Yaqub, Qur'ani inatuhadithia kwamba alifikwa na mauti kwa hali nzuri kiasi akawaita watoto wake akawauliza, ma taabuduna min ba'di, nani mtakayemwabudu na nini mtakayemwabudu baada ya kuondoka kwangu mimi. Yeye ameshakuwa katika njia ambayo ipo salama, anatazama hawa waliobaki nyuma na anawatakia na wao salama. Tazama namna gani mtu anapokufa akiwa na itminan na utulivu wa nafsi, na wale watoto wanamtuliza baba yao, wanamwambia naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa nahnu lahu muslimun. Tutamwamini na tutamwabudu Mola wako wewe na Mola wa baba zako waliotangulia nyuma, ambao ni Ibrahima na Ismail na Ishaqa. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo tumejinyenyekeza. Salahul aba, ule wema wa kila wazee, tantakil taadi au tudi ila al-abna, unahama unakwenda moja kwa moja mpaka kwa watoto. Baba ameishi vizuri, amewalea watoto wake vizuri, anakufa vizuri na anawaacha watoto wake vizuri. Lakini ukitazama upande wa pili, kuna watu walipoteza maisha yao katika hali mbaya, hawakuwa katika taa. Na nyinyi mnaweza mkaona mfano fi ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abi Lahab. Naam, Abi Lahab Qurashiyun quhun Arabiyun asilun Hashimiyun athilun. Kimtazama ni nani Abu Lahab? Ni Mquraishi, sio wa kumtafuta, Mwarabu wa asili, Hashimi, yani ni kutoka katika kabila la Asiadi, mabwana wakubwa wa Kiarabu. Pamoja na haya, kwa sababu aliishi maisha mabaya, hakukubali dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukubali Uislamu, basi na mwisho wake vile vile unakuwa mbaya, na mwisho wake unakaririwa na Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Popote atakapoishi Abu Lahabi, aneemeke kwa mali, aneemeke kwa wajaha, aneemeke kwa watoto, lakini mwisho wa siku Allah anakarir tabbat yada abi lahabin wa tab, kwamba Abu Lahabi ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, haijamfaa chochote mali yake na yale aliyoyachuma. Kitazama maneno haya ya Allah subhana yanamweka Muislamu katika hali ya kuipima nafsi yake, kwamba hapa tulipo unaishi kwa wema au unaishi kwa ubaya. Ikiwa unaishi kwa wema, basi unatengeneza masir. Naam, unatengeneza masir. Allah subhana jalla jalalu anatuhadithia katika Qur'ani kwamba wale watu wema ni namna gani watakapotolewa roho zao. Tawaffatuhumul malaikatu tayyibin, watakuwa wakati malaika watakapokuwa wanawafisha hali ya kuwa ni watu wazuri, yani wakiwa ni wazuri, wakiwa wamefanya mazuri, malaika watakuwa wanaambia salamun alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Hawa ndio watu wazuri, wanakufa wanatulizwa nafsi, wanaambiwa msikofu, salamun alaikum, amani ya Allah ipo juu yenu. Halafu anaambiwa ingieni katika pepo. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi uliotulia, uliotua, uliokuwa katika wema, uliokuwa katika taa, uliokuwa unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwahi msikitini siku za Ijumaa, ukitoa sadaka, ukifunga mwezi wa Ramadhani, ukifunga saumu za sunna, ambayo ulikuwa ukipenda mambo ya kheri. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako ukiwa umeridhiwa, na wewe utapewa yale ambayo yatakuridhia. Fadkhuli fi ibadi, Basi uingie katika malipo ya wale waja wema, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Huu ndio mwisho wa wale ambao watachagua njia ambayo ni ya salamu. Anaondoka katika dunia hali ya kuwa kama Allah anavyosema, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, mawali wa Mungu hawana hofu katika maisha ya dunia. Na hofu hapa maulama wameifasiri kwa namna nyingi, kiasi kwamba wamesema la khawfun alaihim, hawana hofu hata kwa wale watakaobakia baada yao. Yani kama ana watoto basi hatakuwa na hofu juu ya kupotea kwa watoto wake. Kama ana mke basi hatakuwa na hofu juu ya kupotea kwa mke. Kama ana mali atakuwa hana hofu juu ya kutumiwa vibaya kwa mali yake. La khawfun alaykum, hawana qalaq, hawana wasiwasi katika nafsi, wanakufa wakiwa mustarihul bal. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona janaza linapitishwa akasema mustarihun au mustarahun anhu, akasema huyu aliyekufa mustarihun, ima amepumzika, au mustarahun anhu, au kuna wengine wamepumzika kutokana naye. Sahaba akasema ama mustarihi tunajua alikuwa mtu mwema, ama mustarahun anhu, vipi watu wamepumzika kutokana naye? Basi Mtume akawafafanulia akasema, akiwa mtu ni muovu basi wanamchukia viumbe vyote vilivyopo katika dunia, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni binadamu, ikiwa ni majini, ikiwa ni malaika. Akiondoka wanashukuru, viumbe vinashukuru, vinasema afadhali bwana huyu ameondoka, alikuwa akimkera Allah subhanahu jalla jalaluhu. Huyu ni mtu ambaye amepita katika njia hii. Hii ni khutba, ni njia ambayo ndugu zangu katika imani, la mahida anhu wala thalitha lahuma, hakuna namna ya kuitoka na wala hakuna njia ya tatu ambayo wewe utaipata. Yani njia ni mbili, vile unavyoipita duniani basi unakwenda nayo mpaka katika kufa. Na ukiangalia upande wa pili, kuna watu wengine wameishi maisha mabaya, maisha ya zina, maisha ya uongo, maisha ya utapeli, maisha ya uchawi, maisha ya ushirikina, kupiga ramli, wizi, dhulma, utapeli na kila aina ya mabaya ameyajaza katika maisha yake. Hana Qur'ani, hana saumu, hana sala. Maisha yake yamejaa kiza, na maisha yake yatakwenda hivi mpaka anapokufa. Kienda katika surati Nahli unaona Allah anatuhadithia, anasema kuna watu utawaona wakati wanakufa, malaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika wanawapiga sehemu zao za mbele na sehemu zao za nyuma, wanaenda wanawaadhibu kabla ya kufa. Kiatazama maisha haya, na hivyo ndivyo ulivyokuwa mwisho wa madhalim. Na wengine wanafikia hadi ya kufanya tahayul, anafikiri kwamba akifika mwisho anaweza akafanya ujanja fulani utakaomuokoa. Akifika siku zake za mwisho, ameona sehemu yake mbaya anayofikia, anasema inni tubtu alana, mimi natubia sasa hivi Mola wangu. Anaambiwa alana, sasa hivi tena? Na ulikuwa hapo zamani mkorofi, ulikuwa mwizi, unapewa mawaidha husikii. Ukiona wewe una afya ndio unajiona, ukiona wewe ndio mkubwa unajiona, ukiwa una cheo basi unajiona, ukiwa una watu wa kusaidia unajiona, husikii la muadhini wala mtia maji msikitini. Halafu baada ya hapo unaelekea kufa, ndio ajitia la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na kuna mwingine akwambia man qala man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, neno lake la mwisho likiwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Firauni kalisema, sio mushkila kusema la ilaha illa Allah wakati wa mwisho, sio mushkila. Firauni kasema, na pamoja na hayo motoni atakwenda nataka milele. Tusighururike, wala kusema tu la ilaha illa Allah haimaanishi kwamba mtu aliishi maisha mazuri katika dunia. Wangapi walikuwa majababira, wameua maelfu ya watu, siku zao za mwisho wanasema la ilaha illa Allah zaidi ya 1000. Kapi? Naam, Tauba bado mtu akiwa na nguvu, akiwa na afya. Ndugu zangu katika imani, hizi ni njia mbili ambazo sote tunazipita na kila mmoja anayo khiari kali ya kuchagua njia anayoitaka. Tumuombe Allah atujalie kwa miongoni mwa watakaopita njia ya kheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Ayuha almu'minun, enyi waumini, alajalu tanqadhi, muda unakwisha. Walmautu, na kifo, fi mirsadin lana la mahala, kila tuvizia hakuna ujanja. Falyuammar al-insan mithla ma umira Nuh, mwanadamu apewe umri kama alivyopewa Nuhu miaka 950. Fala budda yawman fi alati alhadbai mahmulu, hapana budi siku moja atabebwa katika jeneza. Ndugu zangu, mtu mwenye akili ni atakayetengeneza kaburi lake kabla hajaliingia. Aliyeshughulika kutengeneza nyumba za kidunia ataacha maisha ya kidunia, atayaacha, kusanya mali ataziwacha, kisha atakwenda kaburini. Kama anavyosema al-Imamu Ali, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Kama kaburi utakuwa umelitengeneza kwa kheri, basi itakuwa vizuri sana makazi yako, na kama kaburi utakuwa umelitengeneza kwa shari, basi utakuwa umeharibikiwa na maisha yako. Alqabru rawda min riyadil janna, kaburi ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Walqabru hufra min hufari niran, na kaburi ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Dhahaba Sayyiduna Uthman ibn Affan ma zumratin min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam li ziyarati alqubur yawma. Siku moja Sayyidina Uthman ibn Affan, khalifa watatu wa uongofu, alikwenda pamoja na kikundi cha masahaba wa Mtume kutembelea kaburi. Fabaka al-khalifa bukaan ballala lihiyatah, khalifa wa Waislamu akalia sana kilio ambacho kilizirowesha ndevu zake. Fatasaala as-sahaba, wakaulizana masahaba, wasaaluhu, na wakamuuliza, la naraka tabki hakadha hina ma taqra alquran, hatukuoni Uthmani ukilia sana kama unapolia hivi wakati unaposoma Qur'ani. Faqala Sayyiduna Uthman, akasema Sayyiduna Uthman, innahu akhiru manzilin min manazili dunya, hakika ya kaburi ni nyumba ya mwisho miongoni mwa nyumba za dunia. Wa awwalu manzilin min manazili al-akhirah, na ni nyumba ya mwanzo miongoni mwa nyumba za akhira. Faman naja fihi naja, atakayeokoka katika kaburi ameokoka huyo.
Wa man halaka fihi halak, na atakayeangamia katika kaburi ameangamia. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tukumbuke kwamba kuna kaburi, na katika kaburi kila mmoja ataulizwa kwa yale aliyokuwa anayafanya, na adhabu za kaburi zimethibiti kwa tawatur, hazina shaka ndani yake, na neema za kaburini zimethibiti tawaturan, hakuna shaka ndani yake. Inabaki Muislamu atazame matendo yake, ikiwa yatamnufaisha katika kaburi au yatampelekea kupata hasara katika kaburi. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushwa tukumbushike na tujue kwa dhati kabisa ya kwamba baada ya muda sote tutakuwa hatupo. Fal insan, mwanadamu, idha mata, anapokufa, tabi'ahu thalatha, kuna vitu vitatu huwa vinamfuata. Maluhu, mali yake humfuata. Wa jamaatuhu au aqaribuhu, na jamaa zake humfuata. Wa a'maluhu, na matendo yake humfuata. Fayarja ithnani, vitu viwili huwa vinarudi. Wayabqa wahid, na hubaki kitu kimoja, nacho ni matendo. Fa in kana khaira, ikiwa matendo yake yale ni ya kheri, fa khaira, na kaburini kwake kutakuwa ni kheri. Wa in kana sharra, na ikiwa matendo yake yalikuwa ni ya shari, fa sharra, basi na kaburi lake litakuwa shari. Faamiru quburakum, basi yatengezeni makaburi yenu. Waramimuha, na yafanyeni ripea mapema. Kabla an tadkhuluha, kabla hamjaingia. Faquburuna tubna wala tubna, makaburi yetu ndugu zangu yanatengenezwa, ama sisi hatutubii. Nahnu nansa, siye tunasahau, wala nunsa, wala sisi hatusahauliki na kifo. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ana wajibu wa kutengeneza kaburi lake kabla hajaliingia, na hiyo ndiyo muntaha alfitna wa muntaha alaqli. Na mwenye kufanya hayo ndo atakuwa amefikia kiwango cha juu kabisa cha akili na utambuzi. Kinyume na hayo ni hasara. Tunamuomba Allah asitujalie kuwa miongoni katika hao. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'na wa la man ya'izu alayna shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma rabbana ighfir lana wa lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Qumu ila salatikum yarhamukumullah.